Yes, good morning everybody. God bless you everyone, wherever you are. Ni rafiki yako Bishop Emmanuel asubuhi ya leo. Nataka nizungumze na wewe kuhusiana na semina ambayo tumeianza jana hapa Dar es Salaam. Tumepewa title yenye jina linalosema Spiritual Marketing Place. Spiritual Marketing Places. Nikasema hizi ni zile sehemu zako za kiroho za mafanikio ambapo wewe unapaswa kwenda kwenye hizi sehemu za kiroho ukapambane na uweze kufanikiwa. Kumbuka, spiritual marketing places ni zile sehemu zako za kiroho unazopaswa kwenda pale na kupambana ili uweze kufanikiwa. You have to go there, then you fight, then ufanikiwe. Hizi sehemu zinaweza zikawa ni kwenye ofisi yako pale ambapo unafanyia kazi, inaweza ikawa ni kwenye biashara pale unapofanyia biashara yako, inaweza ikawa ni kazini kwako, inaweza ikawa ni watu fulani ambao Mungu anawaleta kwenye maisha yako kwa purpose ya kukufanikisha. Hizi ni zile relationship za kihatima. Inaweza ikawa ni yule mke unayepaswa kukutana naye ili akusaidie kufanikiwa. Inaweza ikawa ni yule mume unapaswa kukutana naye ili akusaidie kufanikiwa. Yaani ni wale watu au yale maeneo ambayo unapaswa kukutana nao ili uweze kufanikiwa. Ikumbuke kwamba baraka zina location zake za kiroho. Sio kila mahali unaweza ukafanikiwa. Kuna watu wanaweza wakafanikiwa kwenye mining, kuna watu wanaweza wakafanikiwa kwenye ukulima, kuna watu wanaweza wakafanikiwa kwenye biashara, kuna watu wanaweza wakafanikiwa kwenye utumishi, kuna watu wanaweza wakafanikiwa kwenye kuuza nyama, kuna watu wanaweza wakafanikiwa kwenye wanasheria, kuna watu wanaweza wakafanikiwa kwenye siasa, kuna watu wengine wanaweza wakafanikiwa. Yaani hivyo sehemu za mafanikio ndizo tunazozilenga. Jana nikaanza kueleza sababu nyingi kwa nini watu wengi aidha wanashindwa kufikia kwenye hizi sababu, wengine wamefika, wengine wanashindwa kufanikiwa baada ya kufika pale. Kwa hiyo nimeanza kueleza vitu vingi vingi jana kwa nini watu wengi pia wenye uwezo wanafika kwenye hizi sehemu lakini hawafanikiwi. Na moja kati ya kitu nilichokisema jana, kuwa na akili, kuwa na uwezo, kuwa na ujanja ujanja, kuwa na vyeti vizuri, kuwa na ile ability. Naweza nikawa mimi ni mtumishi na nina ability ya utumishi ndani, kitu hicho hakinipi kufanikiwa. Kwa hiyo niliongea vitu vingi vingi jana na nitaendelea kuzungumza vitu ambavyo vitakuonyesha kwa nini watu wengi wanafika kwenye hizi sehemu au inakuwa ni ngumu kwao kufika hapo na wanashindwa kufanikiwa. Kwa hiyo jana baada ya kuzungumza sana na kufanya maombi tuliyofanya hapa Dar es Salaam, tukaona umuhimu wa hii semina na tukasema tunaweza tukaenda kwenye maombi ya wiki nzima siku 8 kwa ajili ya jambo hili kwa sababu ya uzito wake. Ikumbuke pia watu wa Mungu, wakati mwingine shetani anaweza akawahi kwenye hivi vyanzo vya mafanikio. Shetani anaweza akaona kabisa sehemu yako ya kufanikiwa ni hii na akawahi hapo. Kumbuka kwenye bustani ya Eden, shetani aliona kabisa Adamu atafanikiwa pale Eden, na baada ya kuona atafanikiwa pale Eden akawahi pale Eden. Baada ya kuwahi pale Eden akamuondoa Adam pale Eden. Kaini wakati amefanya kosa kwenye ardhi ni sehemu yake ya mafanikio, Mungu akailani ile ardhi. Kwa sehemu kile chanzo chake cha mafanikio hakifanyi tena kazi. Kwa watu wa Mungu, kwa sababu ya umuhimu wa semina hii, nilitamani pia watu wa online waweze kushiriki kwa siku hizi 8, kwa sababu tutaenda deep, nitakuchambulia maroho mengi hapo katikati, alafu tutafanya maombi pamoja. Kwa hiyo tukasema tusifanye tu ukumbini, nikashauri kwamba tuende semina ya siku 8 ambayo aidha tunaianza kesho Jumapili mpaka Jumapili inayokuja. Watu wa Mungu, nimeona pia ni vyema tushare jambo hili na watu wa online na wenyewe wapate baraka. Kwa hiyo tunaweza tukaanza live streaming YouTube, Facebook, Instagram na Twitter kwa hizi siku 8 ili kuwafikia watu wengine wote waweze kufunguliwa. Watu wa Mungu, ili kuweza kufanikisha hili kwa siku hizi 8, kwa ukumbi tuna uwezo wa kulipia siku 3 tayari ambazo tumezilipia, kwa hiyo zimebaki siku 5. Tuna vyombo kwa siku 5 ambazo zimeongezeka, tuna waimbaji kwa siku 5 ambazo zimeongezeka, lakini pia tuna huduma ya live streaming ambayo tutaifanya kwa siku hizi zote 8.
Kwa hiyo nilikuwa naomba na nina mwito wa kiutumishi kwa wale nawaita ni Kingdom Financer, wale watu ambao Mungu amewapa neema ya kuweza kusapoti huduma. Tuna deni la shilingi milioni 3 kwa ajili ya kukamilisha semina hii ya siku 8 tuliopewa, ambao sasa tukipata milioni 3 tunaweza tukaenda live stream kwa siku zote hizi 8 na tukamaliza ukumbini kwa siku hizi 8. Kwa sababu semina hii tulitamani sana tuanze live streaming kesho. Naomba yoyote atakayeguswa kwa namna yoyote ile kuweza kuchangia kwa kiasi chochote kile alichonacho, 10,000, 20,000, 100,000, 200,000, 5,000, 1,000, kwa kile kiasi utakachokiguswa kufanya hivyo, tafadhali unaweza ukatoa mchango wako wa 0768 20 58 71. Hiyo ni nambari ya M-Pesa na jina litakuja Emmanuel. Lakini pia tuna 0764 20 58 71 M-Pesa, pia jina litakuja Emmanuel. Ukituma usiache kuniandikia message kwa namba hizo hizo kwamba nimetuma mchango wangu kwa ajili ya semina ya online inayoanza Dar es Salaam. Tafadhali ukipata ujumbe huu tusaidie ili kesho tuende pamoja wote. Milioni 3 kila mmoja akigusa hapo kidogo kidogo ni hela ndogo sana kwa huduma yetu, watu wa Mungu. Natamani sana tufanye kitu, tujaribu kila mmoja ashiriki hii ibada. Lakini pia kama uko Dar es Salaam unasema mimi nina vyombo vyangu naweza nikavitoa kwa siku hizi nane zote. Vyombo manake ni vile vyombo vya mziki na sauti. Kama unaweza ukavitoa kwa siku hizi 8, unaweza ukawasiliana na mimi ikawa kama ni sadaka yako. Unasema nina kikundi changu cha waimbaji kwa siku hizi 8, wanaweza wakaja wakaimba. Unaweza ukawasiliana na mimi pia. Lakini pia wewe umekuwa ukifanya live streaming kwenye mitandao, unasema naweza nikajitolea kwa siku hizi 8 nikaenda live stream hii yote nikawa na rekodi yote. Unaweza pia ukawasiliana na mimi ukatupunguzia gharama. Tafadhali financial supporter, wale supporter wa huduma, wale partner wa huduma, ukiona hili usiskip. Tafadhali tulipambania ili kesho Mungu akitusaidia tuweze kwenda hewani pamoja. Mungu akubariki sana na Mungu ambariki kila mmoja ambaye ataguswa kufanya zoezi hili liwe rahisi. Usisahau pia kama uko Dar es Salaam kesho tutaanza semina yetu mapema kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 12. Mahali ni Mbezi Beach, Goigi, ukumbi unaitwa Mato Hall. Hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Usikose kabisa ibada hii ya kesho. Natamani pia na watu online washiriki. Watu online nyie ndio mtatusaidia kushiriki kwa kutuchangia, na wale wengine pia tuwasaidie wenzetu wa online waweze kushiriki. Natamani kila mmoja ashiriki. Kwa nini tumechangisha? Ni kwa sababu kwa sasa sisi kama huduma hatuna vifaa standard vya kuweza kwenda online. Kwa hiyo huwa tukiwa na semina yote ya online huwa tunachukua watu online wa streaming, tunawalipa na wanatusaidia kwenda online. Kwa hiyo tusaidie kwa hii siku 8 tena, na Mungu akubariki sana. Shalom, nisaidie kushare.